Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.
Kama kaa kwenye cha KIJANI sema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
Basi 1 2 1 2 mshana rest go ile ya mami achana nayo kabisa.
Kijani. Jana alipiga mami wakati nafanya matangazo.
We noma.
Ilikuwaje? OG imekuja sasa leo.
Na imekuja OG. Twende piga simu wewe, watu wanaweza wakawa wamelala. Basi sawa, kwenye line tuko na Billnass leo kwenye cha KIJANI.
Oh yeah.
So kwa sababu juzi ilikuwa ni birthday ya Nandy, nikasema sio mbaya kama watu wakataka kusikia kidogo historia ya mahusiano yao, the way ambavyo yameanza, lakini pia kutaka kumjua Nandy tofauti na vile ambavyo tunamuona labda au tunamsikia, si ndio?
Yes sir.
So nikataka kujua kwa mara ya kwanza kabisa Billnass pamoja na Nandy wamekutana wapi na ilikuwaje mpaka wakaweza kuingia kwenye relation.
Mimi mara kwanza nimeona chuoni, we went to the same college, tulikuwa tunasoma wote CBE. Kwa walivyoenda kwenye mashindano yale ya Techno, unajua ile kichuo chuo kwamba kuna mwanafunzi mwenzetu kwa Techno State, so pale tulikuwa tunamfuatilia come compliment through DM like hongera nini, wish you all the best, hivyo basi ikakaga hivyo. Then alivyorudi, kuna kipindi nilikuwa na interview ya redio, kwenda kwenye ile interview, lakini interview ilikuwa inafanywa kwa mtindo wa wasanii mnahojiana wasanii kwa wasanii, yaani mnafanya wasanii wawili. Kwa hiyo I think mimi nilipangwa na, ilikuwa mimi si na Rayvanny, si mimi na nani, yeye akawa amepangwa sana na Mira, so hakufika akachelewa, na Mira alikuwa mchizi wangu. Kwa hiyo Mira akati anampigia simu ile kama nige nimsalimie, so pale ndo tukaanza mawasiliano, exchange numbers nini, then tukakutana kwenye tamasha moja la muziki. Hiyo ndo pale ndo tukaendeleza, yani ile kwa sababu tulikuwa tayari mazoea, simu tunapigiana, kila mtu ana namba mwenzie, utani utani hapa na pale. Kwa hiyo tulikutana kwenye tamasha, ikawa ile story ndo zikazidi kuanzia hapo.
Okay. So hivyo ndivyo ambavyo mahusiano yao yalianza. So Nandy, toka umejuana naye mpaka sasa ni vitu gani ambavyo umeviona kwake hajabadilika kabisa?
Kuna vitu ambavyo kwa ndo yeye, it's like a normal behavior, so ni mtu wa kujali toka zamani alikuwa hivyo na yuko hivyo pia, lakini mtu ambaye ana wivu sana, hivyo pia liko vile vile, vitu ambavyo habadilikaje, sio kuna vitu vya namna hiyo.
Nandy akiwa amekasirika kwa haraka haraka huwa unamjua vipi?
Namjua kwa sababu ni mwepesi tu kununa, yaani ni mtu ambaye anapenda sana kununa nuna, kwa hiyo unajua kabisa hapa kama amekasirika anakuwa hataki kuongea.
Na ikitokea akafanya kosa au kakukosea kama mpenzi wake, huwa anatumia njia gani kujitetea?
Mara nyingi ni mgumu kuadmit, lakini kwa vile ambavyo nimemtengenezea mazingira, yani akifanya kosa ni lazima ajue kama amefanya kosa na lazima aombe msamaha na lazima kuwe na mazingira ya kutokurudia, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda labda kudeka deka na nini. So kwangu mimi ni tofauti kuona na hakikisha anajua kama hili ni kosa na hiki nilichokifanya huyu hapendi na itanicost wakati mwingine. Yaani kwa namna yoyote ataomba msamaha, hiyo kwa kulia, hiyo kufanya, lakini na nitahakikisha hatarudia.
Unaambiwa ni mgumu sana wa kuadmit, lakini hapa nadhani mwamba umegongwa. Utatambua kosa lako na utaomba msamaha tu, iwe isiwe. Naomba niishie hapo. Nandy akiamka siku hiyo hana mudi kabisa, huwa anakuwaje?
Yeye kutokea, yani kwamba amke tu siku awe na mood swings labda, unajua wanawake mlivyo, utafanya kama ananuna nini, inakuwa for attention I think, lakini ni hivyo tu, labda atanuna nuna, hawezi kufanya beyond that, kwa sababu pia sio vitu kuentertain sana, sio vitu ambavyo mimi na entertain sana, kwamba mtu yani amke anune afanye nini, sio jambo zuri. So of course kwa sababu ni binti, mabinti wale kuna muda wanakuwa na hizo mood swing na nini, lakini sio kitu ambacho nakientertain sana.
Na ni tabia gani ya Nandy imekuwa ngumu kumbadilisha kama mpenzi wake na imekuwa sugu mpaka imefika time ambayo umeizoea?
Yeah, masuala yake ya wivu, yani yuko tu insecure, yani sio muelewa, yani kwamba yani yani elewe kwamba huyu binti atakuwa rafiki yangu tu au binti, yani ni mtu ambaye ana wivu sana, yani sana sana, ukiuendekeza unaweza kugombana na kila mtu.
Wivu ambao kuendekeza unaweza ukagombana na kila mtu. Ni kitu gani unakumbuka kwa mara ya kwanza unaanza mahusiano na Nandy?
Nakumbuka yani ile ndio tunaanza mahusiano, unajua alikuwaga kama sio, unajua yani tabia zile kama za mtu kama wa kuchuna sana yani ukimuona yeye yule ujue yani hapa nimeumia yani kipindi kama namkimbia yani nikimuona anakuja ajifahamu mimi sipo Kinondoni, kwa sababu kutoka mazoezini labda tia au nini anapita Kinondoni, lakini sasa ilikuwa akija yani ni vitu vingi sana, sio kitu kimoja. Nataka vitu yani kutumia kwa mfano kwa wakati ule ilikuwa nyingi, lakini yani mtu ambao kwa mimi ilikuwa inakosti, kwa sababu alikuwa akija yani atataka atakwambia bwana nimekuja nasikia kama ni AC ya gari na nini, anataka kubadilisha nguo, napita dukani kwenye nguo, akifika dukani hataki tena nguo, anataka na pochi. Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo labda it has to be labda once in a week au mara mbili mara tatu, lakini hiyo ni basic. Na kitu fulani kitu fulani vitu vyake basic ambavyo kila siku you will spend na mafuta, alikuwa anakaa mbali, anapata bata nini, yani ukichanganya yani kwa siku akispend less juu hapo 250,000. Hata ikiwa frequently inakuwa too much, yani kwamba leo kesho ikikutwa itakuwa sasa hapa na kuanguka. Taratibu nikaanza kumzoesha kwamba twende hivi tunaenda vile, na wakati ule alikuwa mshikaji wangu sana Shishi, nikamwambia Shishi bana, huyu binti bana ana matumizi sana. Akanielezea akaniambia sasa huyu akitaka si makange si nini, leta kwangu, atakula chakula cha nyumbani, yani tukamletea uhuni fulani. Lakini kwa unajua ndio inavyokuaga safari ya mahusiano.
Nataka kucheza na wauni. Unataka kucheza na wauni wa Kinondoni wewe, si tutakuletea uhuni. Unataka kutuwekea mazingira kama unataka kutuchuna. Asa subiri kwanza sisi tukufanyie uhuni.
Shishi malizana naye makange huyo.
Mchoko.
250,000 kwa siku.
Hata kama anataka nguo tena na mkoba tena.
Ikifika mara 10 manake ni 2.5.
Sasa hiyo ni kila siku, sio kwamba at least labda inafanyika mara moja mara mbili, ni mara kwa mara yani.
Mara kwa mara.
So ilifika point ambapo Nenga alikuwa akiona anakuja sasa mwambieni sipo.
Du. Watu nduke na kukimbia.
Anaondoka zake. Hataki yeye. Yuko wapi?
250 mzee.
Ametoka.
Parefu. 250 parefu nyewe.
Ametoka muda mrefu. So Nenga alikuwa anaona kama ilikuwa ni mazingira fulani hivi ya kuchunwa.
Ameongeza hapo wenyewe.
Lakini mwisho wa siku ikawa ilivyokuwa. Nandy alishawahi kufanya kitu gani kwa ajili ya mapenzi yenu ambacho wewe mwenyewe hukukitegemea na so far ilikuwaje?
Katika mahusiano yetu, moja kati ya vitu ambavyo pia Nandy amepambana na watu wengi sana ambao they are against me. Unajua kila mtu hawezi kuwa na kila mtu sawa. So a lot of people ambao amewapoteza ambao walipata karibu nao kwa sababu they are against furaha yake. And it was a fight, so fight ndogo.
Du.
Fight ambayo amekuwa nayo sio ndogo, sio ya kitoto.
It's not a joke.
Ameshapoteza watu wengi sana wa karibu, marafiki wengi sana wa karibu kwa ajili ya kupambania furaha yake. Sijui kama utakuwa unanielewa.
Yeah, man.
If you know, you know, au sio? So that's it kwenye Cha Kijani leo.
Yes, sir.
Tumepiga story na Billnass na ametuchana mastori kibao kuhusiana na Nandy. Pengine kuna story ambazo hata hukuwahi kuzisikia. So leo Billnass ameweza kuzifunguka zote kwenye Cha Kijani.
Yes.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.